Mimi nataka kuwakumbusha, mwaka moja uliopita hapa Mombasa nilikuwa nafuatilia maneno yenu. Wakati walileta finance bill, nyinyi mlijitokeza kwa wingi. Watoto wenyu wengi waliuawa, wakapigwa marisasi, wakaabdaktiwa. Hiyo ilibidi Mheshimiwa Raila Odinga na Ruto wakae pamoja, wakasema kwamba ile aim ya kukuja pamoja kwamba Gen Z wale ambao waliuawa ni lazima watapewa compensation. Hadi sasa hivi ile compensation ambaye Gen Z wamepewa ni Raila kuappoint yule mtoto wa ndugu yake Oburu Odinga kama advisor kule State House. Ile compensation ambaye Gen Z wamepata ni Raila kuappoint Minister of Treasury na Minister of Energy, watoto wao kutoka kule nyumbani. Jameni, tumefika tena mwaka wa finance bill, na mimi nataka kuwachanua hii finance bill ambayo iko sasa hivi iko na mabaya kuliko ile ya last year. Kwa hii finance bill wameweka ati kwamba mtoto akizaliwa, wewe mzazi unaanza kumlipia ushuru kwa wakati mtoto anazaliwa. Kwa hii finance bill wametoa mambo ya zero rating, wametoa vifaa zote na bidhaa zote ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka zero rating. Kwa mfano, kwa madawa wameongeza ushuru wa 16% kwa madawa, ilhali VAT haikuwa kwa madawa. Wameongeza pesa kwa mikate na kwa maziwa 16%. Mimi nataka kuwaomba tafadhali vijana, tusiseme tu Kasongo must go, tungoje 2017. La, hii finance bill ni lazima tuiangushe tena. Hakuna kuongeza ushuru kwa mtu yoyote hapa. Mwisho kabisa, mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi amekuwa deputy president and deputy party leader wa chama cha William Ruto. Tuko hapa ndani kwa gari na Mithika Linturi ambaye amekuwa minister of agriculture. Mtu asiwatishe, Mheshimiwa Kalonzo, mtu asiwatishe ati huyu William Ruto ataiba kura. Huyo mtu, wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba kura wako hapa sasa. Huyo mtu haelewi kuiba kitu yote bana. Wacha niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. William Ruto ile kitu anajua kuiba ni pesa peke yake, mambo ya kura hajui kuiba hiyo mambo. So sisi tunawahakikishia kwamba yale mabaya ambayo William Ruto amefanya, ameenda kule mkoa wa Magharibi, ameuza viwanda zote za sukari, ameuza Nzoia, ameuza Chemelil, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza zote. Amekuja hapa Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anajenga hoteli yake hapo Bomas. Ameenda kule Ngong Forest, amechukua 3000 acres, ameweka hoteli yake pale. Ameenda Masai Mara, amechukua 30,000 acres ya kule Masai Mara. Nasikia anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, ati anapeana kwa kampuni ya nje, kumbe ni mashamba ya Changamwe Oil Refinery anataka kupeana. Mimi naomba viongozi wetu, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nawaomba tafadhali, huyu jamaa akishaenda nyumbani one term, ni lazima mfunge jela, aregeshe mali ya Kenya. Wangapi wanasema tufunge huyo jamaa jela? Na mwisho, chama changu mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP! DCP! Nikisema William Ruto mnasema one term. William Ruto! William Ruto! Asanteni sana.
Tuko na kijana mmoja hapa ambaye hanyoi, anaitwa Senator John Methu kutoka Nyandarua.
Mombasa oye! Mombasa oye!